And they took the place some maybe the houses have been constructed for them. Na hata wengine ambao wametoa na wanaelema ionea huko mbali as it expanded ikaanza kuja magharibi ikaingia kwa mashamba yetu.
Hiyo to reach now the
Na imekuwa ikikuja taratibu.
It's been coming just slowly. Considering the kind of situation we have right now, are you having issues with water?
Inaweza kuwa kwa sababu
Umemwambia kwa ufupi.
Boss, hebu panda juu. Panda juu. Kuja panda juu.
Laura harakisha. Ni karaba. Wewe.
Twende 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 tena tena.
Wacha akuje.
Pokea, pokea hii.
Tutachukua pole pole.
But I believe they have one of their directors here.
Unless you give me questions, no problem.
Kwa majina naitwa David Kahoro Kirago. Tulikuja hapa mwaka wa 72. Tumeanza kupatana hii janga ya maji kuanzia ilianza mwaka huu, ndio maji ilisubmerged kwa mashamba yetu mwezi wa 3. Hii maji imeathiri familia 322, na kati ya wao hao ni wenye ambao wamewekeza hapa kwa ile mashamba ambayo yaliyoko hapa, lakini 151 ndio walikuwa wamewekeza kwa ujenzi, wako na shamba na pia ujenzi. Tumeathirika na njia kubwa kibiashara, kwa sababu ile ujenzi ya watu wengi ambao wamekaa hapa, hasa hao 98% walikuwa wamejenga nyumba za kudumu. Wengine walikuwa majority unakuta walikuwa wamejenga na loans, na imekuwa shida kubwa kwa sababu mtu lazima loan haijui kama ulikuwa umepatwa na janga ama hujapatwa na janga. Tumekuwa na tena shida nyingine ya kikazi kwa sababu tulikuwa na hii mambo ya COVID-19, hii nayo ilikuwa imeathiri. Ukichanganya na hii inachangia mambo yanakuwa mazito zaidi. Na pia tunakumbana na changa zingine moto kama mambo kama haya, unaona kama sasa kuna yale maji chafu. Hatuko mbali na hapa, wengine tunakaa tuko tu karibu, just within. Tunaondokea tu maji unakaa karibu. Serikali haijatufanyia chochote. Tumefanya utetezi kwa wao, tumeandika memoranda kwa Ministry of Devolution, hiyo tumesukuma memorandum huko kwa environment pia, kwa sababu Bwana Kipruto alikuwa amekuja hapa, tumewapea memorandum. County government tumewapa habari, wameweka task force ambayo inashughulikia haya mambo, lakini ukweli ni kwamba hawajafanya chochote mpaka sasa.
Kwa majina yangu naitwa Ruse Muthoni na mimi ni mkaaji wa hapa Mwariki ambapo tumekutwa na janga hili la maji. Tulikumbwa na janga la maji kutoka Disemba last year na maji bado imezidi sana. Hivyo tumepatikana na matatizo mankuli ama matumizi basic needs ya nyumba. Haya yote ni matatizo ambayo imetupata, na sana sana wakati wa baridi na hata wakati ambapo kunanyesha kuna ubu mingi. Hii ni matatizo ambayo inatukumba sana. Jambo lingine ambalo ningetaka kuongea kwa sababu niko kwa media ni kulilia serikali yetu. Tujapata yenye wametushughulikia feedback yao na bado tunagoja. Kuna wakati bwana PS wa environment ulikuja na ukatuarifu after 3 to 4 weeks Na ukasemekana date by date 15 November utakuwa umetuletea feedback ya yale yametokea. Tumepita date 15 lakini tungali tunakugoja.
Okay, kwa majina naitwa Ann Wanjiru. Mimi ni mkaaji wa eneo hili la Mwariki. Nilikuja hapa 1974 nikiwa mdogo. Lakini last year December maji ikakuja na ikakava ikachukua sehemu shamba zetu zote, na tulikuwa tumeinvest because tulikuwa tumenunua mashamba na tunaona tumesettle. So kwa dakika hii hatuna makao, tunaomba tu serikali itusaidie. Just because tuliambiwa hizi shamba ni zetu na game serikali inaweza kutucompensate, na ikitucompensate tutafurahi sana because saa hii kwa saa hii tunaongea tumepoteza wamama watatu ni sababu ya depression. Tayari tumewazika na tunaona venye kunaendelea hata magonjwa. Hatujahama kwa maji because hatuna pahali pa kwenda. Tunahama tu kidogo pahali maji haijafika, tunakaa na ile hiyo baridi inatuma mpaka tuwe wagonjwa. Kwa hivyo tu ningeomba serikali itusaidie.
My name is Fayaz Khan. I'm the Chief Communications Officer with Gilani Supermarket. And we came out over here to assist with flood relief initiatives. We're targeting about 350 families that have now been displaced. The immediate challenge is shelter, of course, but the community has been very generous. Many of them have found residences like in the churches. Their neighbors have taken them in. But overall, it's been a tough year, so it's also beginning to strain on their neighbors and on the well-wishers. But aside of that, then some of the challenges that are emerging right now is, of course, as we were informed, when you have flooding, you tend to get a lot of waterborne diseases. Malaria is a huge concern, lots of mosquitoes, and moreover, nearly, we've been experiencing some heavy rains in Nakuru the last 2 weeks. So you tend to have all that water that carries all the waste and all the rubbish from town, and it just, it comes and deposits it right over here. So it's not a very pleasant situation for those who are living over here, surrounded by stagnant water, heavy mosquitoes, filth.
So my name is Joab Okello from the Rotary Club of Nakuru. But this community is a bit special because they are battling two pandemics. They are displaced by the water and they are also struggling with the effects of COVID. So we brought them some food hampers which should last them around 1 month.
Hello, my name is Chris Gaspari. I'm the president of the Rotary Club of Nakuru. These people have a special place in our heart, and we're going to continue to come out to this community and be able to help during this pandemic time and the rise of Lake Nakuru.